Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, bado tupo katika kuelezana fadhila na faida ambazo zinapatikana katika funga ya Arafa. Leo nitakusomeni hadithi moja tu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hadithi nzuri sana. Ni hadithi ambayo ina mafunzo makubwa sana na ni hadithi ambayo fadhila zake ni nyingi sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii imetoka kwa Abdullah ibn Zubair. Hadithi imetoka kwa Abdullah ibn Zubair. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, falaisa min yawmin akthara itqa minan nar min yaumi Arafa. Hadithi kaisimulia al-Imamu Bukhari. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, falaisa min yaumin akthara itqa minan nar, kwamba hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaacha huru sana watu kutokana na moto wa Jahannam min yaumi Arafa, kuliko siku ya Arafa. Hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakaowaacha sana watu huru na moto wa Jahannam kuliko siku ya Arafa. Ikifika siku ya Arafa mwezi 9, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ile Allah anawaacha huru na moto wa Jahannam wale watu wote waliofunga siku ya Arafa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, ikifika siku ya Arafa swala ya magharibi, basi soma adhkari hii mara 100: Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Manake ya Rabbi, nakuomba tuepushe na moto, tuepushe na Jahannam, tuepushe na moto wa siku ya Kiyama. Mwezi 9 Arafa, ukisoma dua hiyo na ukisoma adhkari hiyo, basi Allah atakuacha huru na moto wa Jahannam. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala na sisi tuwe miongoni mwa wale waja ambao watakaoachwa huru na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khairi inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.